Wanaotangazia watu mafanikio bila kujalisha tabia yao wana soko kubwa. Kwa nini wana soko? Kwa sababu asilimia kubwa ya wanadamu waliopo duniani sasa ni wanadamu waliojichanganya. Unajua kwa nini mnajichanganya kirahisi, mnajivuruga kirahisi? Wengi wenu hamjui mitego iliyo kwenye vikundi, hamjui mitego iliyo kwenye umoja. Na ndio maana nimekataza umoja na vikundi, kwa sababu hapana usalama, hapana unyoofu. Biblia inasema usiende katika shauri la wasio haki. Hauwezi ukawa salama kama kuna vitu vingi unaendesha na watu wasio salama. Alafu zaidi ya hayo, wewe fahamu, vikundi ni vya walioshindwa na watakaoshindwa. Vikundi ni vya walioshindwa na watakaoshindwa. Yaani vikundi haviundwi na watu walioshinda. Vikundi vinaundwa na walioshindwa, alafu pia watakaoshindwa. Yaani ni utashindwa. Yaani ni utashindwa. Utashindwa kwenye maisha, utashindwa. Kwa hiyo sasa hivi duniani inaonekana ukiishi maisha yaliyonyoka, hata kama utakuwa peke yako, ni kama una hatari kubwa, kama utapata hasara kubwa. Lakini usijue utakapoingia kwenye kikundi cha kusaidiana, hamtaanzia kusaidiana hicho unachotarajia. Mtaanza kuambukizana, na kwa sehemu kubwa 100% ya vikundi vinatawaliwa na kuzingirwa na watu wabaya. Ama kwa taarifa yako, kwa asilimia kubwa ya wanadamu waliopo sasa ni wabaya, namna moja ama nyingine wanashiriki mabaya. Alafu hao ndio waendeshaji wa vikundi. Kimsingi, ndani ya moyo wa mtu mbaya hakuna wazo jema. Ndani ya moyo wa mtu mbaya hakuna wazo jema. Hata akisema, akifanya likaonekana jema, wewe jua ndani lina sumu. Ni kama yule nyoka ambaye wakati fulani niliwahi kumposi, nyoka wa kijani anatema asali kabisa. Asali unaiona asali. Swala ni kwamba utainywa ile asali kwa sababu unaiona ni asali, au utainywa kwa sababu unaona imetoka kwenye kinywa cha nyoka?